Umemaliza HKL na unajiuliza uchague kozi gani itakayokuongezea nafasi ya kupata ajira? Watu wengi hudhani HKL haina fursa nyingi, lakini ukweli ni kwamba kuna kozi nyingi zenye mahitaji makubwa. Leo nitakueleza kozi bora kuzingatia mwaka 2026. Karibu katika channel yako ya FEABOY. Leo tutaangalia kozi zenye nafasi nzuri kwa HKL. Kozi namba 9 itakushangaza. Kwa hakikisha unatazama video hii mwanzo hadi mwisho. Tutaanza na kozi namba 1 ambapo ni Bachelor of Law. Hii hapa ni LLB. Hii ni kama unatarajia kuwa mwanasheria. Lakini pia tutaenda kozi namba 2 ni Human Resources Management, na kozi namba 3 ni Public Administration. Kozi namba 4 ni Procurement and Supply Chain Management. Kozi namba 5 ni Accounting. Kozi namba 6 ni Economic Finance and Banking. Hii ni kwa baadhi ya chuo na kwa wanaotimiza vigezo vya udahili. Namba 7 ni Marketing, namba 8 ni International Relation na namba 9 ni Education ambao ni walimu wa HKL. Chagua kozi kulingana na sifa zako na guidebook za TCU. Lakini pia like video hii kama imekusaidia, subscribe na washa alama ya kengele ili kuweza kupata video zaidi au taarifa pale tunapoachia video. Na unachotakiwa wewe kufanya ni kujiunga na grupu letu la WhatsApp, link nimekuwekea katika description ya video hii ili uweze kupata update mbalimbali kuhusu ajira, elimu pamoja na mbinu mbalimbali za kuweza kutengeneza pesa kupitia simu yako ya mkononi. Lakini pia tumeandaa darasa la Digital Academy au Digital Skills ambalo linaitwa FEABOY Digital Academy, na katika darasa hili utajifunza digital skills zote ambazo zitakusaidia wewe mwanafunzi ambaye uko chuoni au wewe kijana ambaye uko mtaani kuweza kutumia simu yako kukuingizia kipato bila kuwa na ajira. Asante na karibu, jiunge na FEABOY Digital Academy, link ipo katika description ya video hii. Asante na karibu, tukutane tena katika video inayofuata.